Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha faida ambayo inapatikana katika Suratul Lail. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Anasema, man qara'aha fi udhuni almasru'i afaqa wa in shariba ma'uha almahmuman buria. Anasema man qara'aha fi udhuni almasru'i, sura hii ukimsomea mtu aliyezimia katika sikio lake, yani mtu akiwa kazimia sawa, ukakamata sikio lake la mkono wa kula la upande wa kulia, kisha ukamsomea sura hii walaili idha yaghsha mpaka mwisho mara moja, basi afaqa, yule mtu atazinduka. Kwa ukimwona mtu yote amezimia sawa, amekata moto, leo tunasema Kiswahili cha leo. Kwa ukimwona mtu amezimia sawa, na ukataka yule mtu azinduke pale alipozimia, basi takamata sikio lake la upande wa kulia, kisha msomee walaili idha yakhsha mwanzo mpaka mwisho katika sikio lake. Basi kwa uwezo wa Allah ukimaliza tu sura ile, basi afaqa, na yule mgonjwa atazinduka. Lakini wa inshuriba mauha, ikiwa mtu atakunywa maji ambayo yamesomewa walaili, akinywa maji almahmuman, mtu ambaye kapata mahmuman. Mahmuma ni mtu ambaye mwenye maradhi ya kuanguka anguka, basi buria, basi mtu huyo atapona. Ikiwa mtu ana maradhi ya kuanguka anguka, basi msomee walaili idha yakhsha, chukua maji asomee sura hii mara moja, kisha mpe anywe yule mgonjwa mwenye maradhi ya kuanguka anguka. Maji yale atakunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7. Basi maradhi ya kuanguka anguka mahmun yote yatapoa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tumuombe Allah tufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.